Nini sasa ungeniambia mapema?
Sasa mimi ningekwambia mapema hiyo hali ilikuta kabla. Yaani yale nimekutia muone kwa ndani kwako, mimi ningefanyaje?
Anipe changu.
Mhm. Hapo kwenye kupa chako. Mimi hapa hela sina. Hela nimempa shoga yangu, sina hata hela. Kwa hiyo subiria tu hapo, siku nikipona nitakuja humo ndani.
Makubaliano ndio hapo hivyo.
Mimi mwenzako nikipataga mwanaume siendagi na hela kwa sababu wanaume wengi wezi. Siendagi na hela, namwachaga shoga yangu kwa hapa hela sija nayo. Siku nikipona nitakuja.
Nashika rahisi sio?
Sikia nikwambie. Kwa kawaida sisi wanawake huwa tumalize hata wiki katikati. Kwa hiyo nikipona nitakuja hapo, sitakelea kitu gani?
Kula cha kwangu.
Eh, sasa wewe uelewi. Kila anachokufanyia wewe hutaki kuelewa. Wewe unaona vyote hutaki. Kwa hiyo hapa cha msingi vyote umekosa. Kwa sababu nimekwambia siku nikipona nije kwako pia unaniletea zesheni. Mimi naondoka. Siku ukinitaka unanifuata pale kwenye kitu.
Makubaliano.
Sio kwa mimi. Yaani mimi niendelee kuzivumilia dharau zake eti kwa sababu kuna kitu kinaweka pingamizi? Labda sio mgeni mimi. Yaani ingekuwa ndo mdogo wangu mimi. Kuna haya. Saizi yuko hospitali, mimi niko polisi.
Sawa, lakini tambua kwamba wewe ni wewe, mimi ni mimi, na hiki kitu ambacho kipo nyuma ni cha kwangu mimi, sio cha kwako wewe. Kwa acha mimi nifuatishe kile ambacho ninachokiamini kwa wakati huu, na imani atabadilika tu.
Sawa. Maneno yako peke yake yanajitosheleza kuamini kwamba wewe hauamini katika upigaji. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuelekeze. Kuna wakati mtoto unatakiwa umwadhibu hata kwa kumpiga, sio kwa maneno tu. Na ndio maana hata walimu wetu mashuleni wanafundishwa masomo, lakini darasani wanaingia na fimbo. Kwa nini wasiingie na chaki peke yake? Kwa sababu wanaamini kuna wakati mtoto hawezi kuelewa bila viboko. Inatakiwa umwadhibu kaka.
Kumpiga mtu sio ndio kumrekebisha, lakini kuna njia nyingi za kuzifanya mtu anaweza akabadilika, na kama nitazungumza naye atabadilika.
Nakuelewa sana ndugu yangu, lakini mimi najaribu kukushauri kama rafiki yangu. Rafiki yangu na ni mtu wa karibu sana. Mimi sifurahii kuona mdogo wako anazidi kukudharau kiasi kile. Imefikia hatua hata mbele za watu kama vile. Huoni kama unajishusha thamani yako kaka?
Nitajaribu kulifanyia kazi neno lako. Kama litaingia litakuwa lina tija, nikiona linafaa nitalitumia. Lakini kama nitaona haliwezi kunifaa siwezi nikalitumia. Nitaendelea na msimamo wangu wa kumwambia, kwa sababu siamini kwenye kupiga ndio mafundisho.
Sawa, mimi nakushauri tu, sio kwa ubaya. Ukiona labda naingilia sana kwenye familia yako, unaweza ukaendelea kudharaulika.
Samani. Hivi Shila, una akili kweli wewe? Eh? Saa ngapi sasa unarudi? Mwanaume wa mtu unarudi sasa hivi. Hivi naingia akilini?
Baada tusalimiane. Hata salamu hamna.
Hivi ina haja ya salamu au salamu unaona muhimu sana?
Nafika tuna maneno na kutoka. Au jui uko nimekutana na nini, nimelala wapi? Maneno tu anakutoka.
Nisikilize Shila. Sawa. Hiyo kwangu salamu haina chochote, hainipunguzii chochote, hainiongezei chochote. Sawa. Mwanaume wa mtu umeondoka jana saa 10, unarudi saa asubuhi. Shila, siwezi. Nimechoshwa na tabia zako.
Oh, shida gani wewe? Haujala? Hauli? Hauvai?
Unasemaje wewe? Hivi mimi humu ndani nimekuja kula au nimekuja kuvaa? Huko nyumbani nilikuwa sivai. Nisikilize. Huo upuzi wako kila siku ambao unanifanyia huo, sipendi na nimechoshwa. Sijui unanielewa?
Okay. Kama unaona mimi sikujali, sikupendi. Naona ule mlango ambao mimi nimeingilia. Wewe unaweza ukatokea.
Vipi leo tunatoka?
Kutoka lazima, tujende tunaelekea ngapi?
Uko club sasa. Bwana nikampata. Kunipa 10,000 asinikomoe kwa nini?
Mimi nikakimbia kwa kweli, siawezi.
Wewe kwa 10,000 unakimbia? Watu wanapata buku 5 tu na bado wanaendelea na show. Hautaki kukimbia bwana. Wewe unabidi uzoee mambo hayo. Au unasemaje shoga yangu?
Sina tala kuwasaidia hapo, ila nyinyi mashoga zangu mmezidi. Japokuwa mashoga zangu lakini mmezidi. Bwana akiwapa 10,000, 5,000, 2,000 tayari mpo geto. Mwanaume kwanza atakuwa umchune chune, sio kila mwanaume anayekupa hela sijui akikupa 5,000, 2,000 unaingia geto. Umchune umchune mwenzako unakimbia. Kwani nyinyi hamnioni mimi mwenzenu?
Wewe naye.
Bwana kitu gani? Mtakufa na ukimwi bado watoto wadogo.
Ukimwi sasa hivi kama maji tu.
Haya, tutaona.
Aya, vipi unaenda na hizo nguo?
Mimi niende hivi jamani? Siende hivi, lazima niende nyumbani kabadilishe. Naendaje hivi?
Mbona uko fresh tu?
Nataka kunichonja kumbe. Baadaye wenzangu mmewaka mnavimini hivi, mimi ndo nipo hivi kama nilivyo.
Lakini mbona umependeza?
Sio kweli ndugu yangu.
Haya, nenda kabadilishe ka change.
Hilo ndo la muhimu. Hapa niende nikaweke mipango yangu sawa, kila kitu nikeke kiwe hivi. Ikifika mida yetu tu nimtoleke yule kaka nyumbani niondoke.
Haya, haina shida.
Ila sasa usituangushe maana wewe
naanzaje kuangusha? Kilipanga langu nilivyolipania.
Ndio ufanye haraka lako kwa. Sasa shoga yangu.
Mume wangu. Unajua hii wiki nzima yote siko sawa kabisa.
Unanikosea sana mke wangu. Unawezaje kukaa wiki mzima na unajua hauko sawa, ili hali unaishi na mume wako ndani na unashindwa kumwambia?
Nilijua hali yangu itarecover kwa muda.
Kwa hiyo ukaamua kusubiri sasa.
Maana nilijua ni hali ya kawaida tu kwa mwanamke.
Sawa. Sasa nini matokeo ya subira yako?
Jana nimeenda kuna vipimo, nikapima nikajikuta nina ujauzito.
Ujauzito.
Unamaanisha una mimba?
Ndio.
Mke wangu, unafahamu kabisa maisha jinsi yalivyokuwa magumu kwa sasa hivi. Ukitoa kodi ambayo tunadaiwa, lakini hata kula yetu pia ni taabu sana. Uliwezaje kushika mimba?
Sasa mume wangu, kama ulikuwa hutaki mtoto, kwani ulikuwa unakubali tufanye tendo la ndoa?
Mimi kwako ni mume. Tendo ni haki yangu nikiwa kama mume wako. Simaanishi kwamba wewe hustahili kunishikia mimi mimba. Hapana, kwa sababu hii ni ndoa. Lakini kabla ya kufanya hivyo tulipaswa kushauriana, kwa sababu zipo njia nyingi sana za kuzuia hiyo hali. Ndio maana wewe ulishindwa kufanya hivyo.
Ni kweli, ila ndio ishatokea.
Sawa, tutazungumza baadaye kidogo nikirudi.
Sawa.
Samahani. Inaonekana umechoka sana. Naweza nikakusaidia?
Alikwambia kama nimechoka na? Alafu hapa ni mjini, kila mtu ana stress zake. Utaweza kuwasaidia watu wangapi?
Samahani.
Samahani kaka. Unaweza kuja kunisaidia?
Unaelekea wapi?
Hapo mtaa tatu.
Oh, okay.
Unajua pale nimeona mko wawili. Ina maana mimi kitendo cha kukuita wewe, ina maana mimi macho yangu yamekuona wewe, nimekuelewa. Sawa. Sasa mambo mengi mimi sitaki. Tuenzetu.
Mimi sina shida kama mzigo mwa hapa mchezo pesa. Nipe changu tunaingia kwa geti.
Sasa wewe labda kwa akili yako unavyoona, eh? Uzuri ulionao mimi na maana wewe nifike na wewe geto mwanangu nikufanya kitu kama hivyo nafikia mimi siwezi kufanya kitu kama hivyo bwana. Mimi hela yako nakugaia. Ila tu utaka sitaki. Mimi nataka tukifika geto papa papa nikipindua unapinduka na wewe mwenyewe ndo usumbufu sitaki kwa sababu natoa hela yangu, unajua maisha magumu ni unaelewa hiyo. Shida iko wapi?
Wanaume siku za muaminiki. Nipe changu hapa hapa na mwenzangu ule pale tupo wawili. Na mwachia mzigo sisi tuna sifa zetu. Ila habari za kwenda sijui tunipe kwa huko hiyo sio kweli.
Sawa, mimi natoa, lakini nina shida. Mimi natoa, lakini mimi nina shida. Mimi natoa.
Sikutaka nitoe hapa, nataka nitoe sehemu husika, mimi natoa, sina jinsi.
Sasa nikwambie, maana kuna mwenzangu yule pale, ngoja nikamwachie mzigo, sisi tuondoke mzigo pale. Au?
Ila hamna shida. Wewe tu.